Lakini anasema nini? Anapoambiwa kwa katika ule mlima nimepanda, ili uone uexperience kile nina experience, ili uone kile ninaona. Bado anapanda tu na akiwa katika mwili mtu wa kawaida, anapanda tu na kile kimwili ametoka chini nacho. Kuna mtu ametoka kwa nyumba na vile ameingia ako hivyo. Haya, are you getting now? Kuna mtu ametoka akuje apande kwa mlima aone kile nabii anasema, kile Mungu ananena, lakini akifika bado anaona njaa, anaona bado hakuna mvua. Hata akiambiwa mishale haina shida, anakaa anasikia mmeongea kuhusu mishale, sitaki maana si. Akanena enenda tena ma? Wacha ni akamwambia mtu mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Kai. Naye akanena, enenda tena ukatazame. Akaenda mara ya saba akatazama, tazama wingu linalotoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Yaani hapo Biblia imekata the story. Ahabu aliambiwa mara ya kwanza akwae aende atazame, akakwea akatazama mara ya kwanza akaona hakuna kitu. Akarudi akasema mimi nabii sioni kitu. Akaambiwa nishaona chakula na kinywaji, nishaona mvua tele, nishaona mafanikio yako. Toka nje, panda juu, angalia uone kama mimi. Akaenda mara ya pili akasema sioni kitu. Mungu ashakutuma kwa kazi uende ufike, na kwa sababu unaenda hivi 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 tu kama mtu unaenda unapata mwingine ameingia, unasema unaambiwa kuna vacancy, na wewe ndio umendilie badala ukwe haraka haraka. Anasema hapo sioni kitu. Akaambiwa no my brother, wewe ninajua kuna shida, lazima uone kile ninaona. Usiku wa leo lazima uone kile ninaona. Usiku wa leo lazima uone kile mbingu inaona. Lazima uone hiki mbingu ambacho inatuambia siku ya leo. Akaambiwa no, kuna kitu hujaona ndugu yangu. Akaambiwa nini? Toka nje tena, kwea, panda, angalia. Mara ya tatu akatoka akaangalia, akakunja tena. Mwenye nabii Elijah, sioni kitu. Hai, Elijah achoki, Mungu achoki na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu achoki na wewe. Na ninaomba mbingu isichoke na wewe. Akaambiwa tena na Elijah, no, don't get tired. Toka tena, panda, angalia, utazame uone mvua. Akatoka mara ya nne. Maandiko inasema akatazama, akarudi tena akasema Elijah, sioni kitu. Akaambiwa never, kuna kitu ninaona na kuna kitu ninasikia. Mimi siku ya leo kuna kitu naona na kuna kitu nasikia. Kuna jambo ninaona kwa maisha yako. Kuna kitu ninaona kwa maisha yako. Ninakuambia leo kuna kitu kizuri ninaona. Kuna jambo ninaona mbingu ikitenda. Hata kama uoni, ninakuambia mimi ninaona. Joseph, ninaona. Ninaona pesa, ninaona mafanikio, ninaona ukitoka kwa hiyo deni, ninaona ukitoka kwa hiyo loni, ninaona ukitoka kwa hiyo njama, kwa hiyo ukame, ninaona ukitoka kwa hiyo kabiashara kandogo, ninaona ukitoka katika hiyo shinda. Somebody say amen. Akaambiwa toka mara ya tano, naye achoki, usichoke. Tell your neighbor, my neighbor, don't get tired. You are not alone. The topic is you are not alone. Asante. Kwa sababu kuna yule anakuelekeza, kuna yule anafunuliwa, kuna yule anakupatia direction, na wewe usichoke. Sema sitachoka. Kazi yako tu ni kutoka na kupanda na kuangalia, nothing else. Hata uombe, si kuomba. Abu umeona mahali anaomba? Oh, so hata mimi niachane. Oti bado anaomba. Kwa hivyo hiyo ni kazi ya kuhani. Oh. Tano, lakini na wewe usichoke, sema sitachoka. Na wewe ukichoka utajazwa. Ukichoka utatembelewa. So kazi yako, ile kazi unapewa ni usichoke. Na mimi niendelee kujituma kwa hiyo kazi na niendelee kukuangalilia. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa toka mara ya tano, akatoka. Hakuchoka, akatoka, akakunja. Elijah, sijaona kitu. Ai. Mwanaona ke Elijah, yani ndanoa hata Elijah pia naye achoki. Akamwambia no, kuna kitu ninaona, kuna kitu nasikia. Ushawahi sikia mvua ikikunja? Unaonanga nje mawingu, unajua mvua inakunja hata kabla haijaanguka. Mimi naona room zingine mbele tunasonga. We unaona 1 GB, mimi naona apostle wako na kitambi. Ndio nakwambia naona dalili. Na shaka.
Ninaona kabisa mtu ambaye si vile unajiona wewe. Vile unakaa hivyo unajiangalia hivyo si venye ninakuona mimi. I see beyond of what you can see. Ninaona zaidi ya kile unajiona. Ndio maana wasomanga kama 10 rules ya 1 times 1. Mwingine aliniambia, we kama unamulikanga watu wacha nikuja, wewe wacha mimi tuongeange tukiwa. Toka tena mara ya sita. Mara ya sita akatoka akaangalia, akaleta ujumbe ya kwamba bado sioni kitu. Hebu uliza jirani yako, my neighbor. Unaona chenye mtumishi anaona? Unaona hicho nabii anaona? Unaona kile mbingu inaona? Ongea kitu oyo mio. Amesemaje? Bado haoni kitu. Sasa akatoka hapo mara ya sita akamwambia, bado ninaona hakuna kitu. So nikikwambia ninaona mzee wako wapi? Ndino monkwembe basi ai. Na ngona leilo abozo wenena ngata yu. Nyama kila jamaa mbona makaambia tia kubwa ubwa ukite oto endete na kuwa. Onyeshe mmoja amekataliwa kabisa na manjamaa. Mimi sioni mtu amekataliwa jioni ya leo. Unaona mtu akai katika uhusiano mwezi moja. Mimi naona mtu amekaa kwa uhusiano mwezi ukaisha, mwaka ukaisha, akaolewa. What, Bwana Yesu asifiwe. Ninaona tofauti. Unaona mtu ambaye hapati mtoto, mimi naona mtu anapata mtoto. Kama sasa nasikia kuna mtu anataka mtoto. 1 2. Kwa jina la Yesu pokeeni watoto. We unaona nye yule, maana niliacha kutumia hii haleluya. Mbona ni nini? Na fellowship sio kila kitu iko sawa wote. We unaona imekataa, mimi naona imekumbali. We unaona imekataa kabisa. Unaona mumejaribu kimeumana, lakini mimi naona ishakumbali. Sema ishakumbali. Hata iko already ishamea. Sio ni hivyo unaona. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa tena na mtumishi wa Mungu, toka mara ya 4, toka mara ya 7, akatoka tena. Wewe ndio zemba mwitu wa oh. Oh, kuchoka. Mara ya kwanza usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili usichoke. Kwea tena. Mara ya tatu panda tena usichoke. Mara ya 4 panda tena usichoke. Mara ya 5 panda tena usichoke. Mara ya 6 toka uende uangalie usichoke. Mara ya 7 ingia, enda funga, omba, tafuta Mungu kwa huo mlima. Ni kwa maana mbingu ishanena, na pale ikifika namba ya Mungu mbingu itathibitisha. Akaambiwa sasa toka mara ya 7, akatoka mara ya 7, akaambiwa chungulia upande wa mbali, akachungulia, akasema ninaona. Sema ninaona. Nashukuru ni kwa maana macho yamefunguliwa. Nitungia ngai muvea metho ni mahali kwa ai. Macho ndio hiyo. Ri te. Unasikia mbingu ina confirm. Rika Ribo. Jesus. Niguse tena Bwana wa majeshi, mguso wako Bwana unatosha. Ninaomba mbingu ikungushe hiyo macho yako yenye ioni, upate kuona usiku wa leo. Na ninasikia kuna watu watatolewa hiyo macho ambayo haioni, wawekwe macho yenye inaona. Ni kwa maana mimi naona tofauti na kila unaona kwa mkesha wa leo. Ninasikia watu 5 wakiwa wamekaa kwa viti, sasa wanatolewa ile imefunga macho, watazame waone. Mtu wa kwanza ndiye huyo, wa pili ndiye huyo, wa tatu ndiye huyo, wa nne ndiye huyo, wa tano ndiye huyo, wa tano ndiye huyo. Watu wanaona rapa papa zeka. Jesus. Oh, Bwana wa majeshi, mguso wako Bwana unatosha. Tunatulia tu in the presence of the Lord, in the presence of the Lord, in the presence of the Lord. Tunatulia ni kwa maana tumeanza kupokea macho mengine. We cannot be able to see what we were seeing previously.
Kile ninaona sasa, lazima kile ninaona ukione jioni ya leo. Unaona watoto wako hawasomi wafanikiwe, ninaona hata wewe utaona wakifanikiwa. Ninaona hiyo ngari yako hauioni, lakini jioni ya leo utapewa macho ya kuona. Ninaona sasa lazima utazame. Haijalishi ulipanda mlima mara ya kwanza hukuona chochote, haijalishi ulifunga mara ngapi hukusikia dalili, lakini leo kuna kusikia dalili na kuna kuona dalili. Elijah akaona, Ahabu akasikia na akaona. Ninaomba leo tusikie na tuone. Yeah.